Naitwa Deogratius Boniventure Munishi, kwa wanaopenda kuniita Deo Dida, ndio jina langu ambalo la nickname. Na mimi ni mzaliwa wa Moshi, mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Marangu, Masaira Kati, Mandaka. Kusema kweli tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hivi tunavyoendelea na shughuli zetu za mazoezi, za mpira, shughuli za hapa na pale, kutoka hapa kwenda sehemu nyingine. Na nipende tu kuongelea katika uwepo niliokuwa nao hapa katika timu ya Simba. Kusema kweli na enjoy kushirikiana na wenzangu, na enjoy kushirikiana na mazoezi ya walimu jinsi wanavyotupa mbinu za hapa na pale, na enjoy vile ambavyo tunapata nafasi ya kuweza supporter wetu kuja kutusupport uwanjani, kutupa nguvu, kutupa ushirikiano, kuacha shughuli zao zote walizoziacha kuja kutupa sisi supporter. Hakuna wanachokipata zaidi ya ushindi. Kwa hiyo sisi tunajitahidi kuwapa ushindi kadri iwezekanavyo, na tunaomba wazidi kutupa ushirikiano kwa sababu ligi wala si rahisi, ni kitu kigumu sana na ni safari ndefu sana. Kwa hiyo mimi ninachoomba na wao wasichoke. Kusema kweli ninashukuru Mwenyezi Mungu mpaka hapa nilipofikia. Kusema kweli katika timu ya Simba kuna wachezaji wa aina mbalimbali ambao ni wengi wenye uzoefu na ni wote ambao wenye uzoefu na wenye uwezo mkubwa. Ukiangalia ushindani ni mkubwa sana, na naweza kuamini kwamba hata kama mkiwa wote ni wazuri hamwezi mkacheza wote kwa pamoja. Kila mtu anakuwa na nafasi yake ya kucheza. Kwa hiyo kinachotakiwa tu ni uvumilivu na kupokea yale yote ambayo unafundishwa na walimu, kuyafanyia kazi, ili endapo na wewe siku Mwenyezi Mungu atakapokuwa amekujalia nafasi au chance, unaweza ukawa na wewe mwenyewe ukajaribu kuisaidia klabu kama klabu.
Okay, Dida, umecheza nje ya Tanzania vilabu mbalimbali. Unafikiri tangu umeanza kucheza ni wakati gani umekuwa na furaha sana ambao unaukumbuka sana?
Kusema kweli nimecheza vilabu vingi hapa Tanzania na baadhi ya vilabu nje ya nchi. Kusema kweli siku zote mimi nakuwaga nina furaha tu. Sisemi kwamba nikiwa sehemu fulani nakuwa sina furaha, nikiwa sehemu fulani nakuwa nina furaha, hapana. Sehemu zote huwa nikiwepo nazo nakuwaga nina furaha kwa sababu nafurahia pale ninapokuwa nimepata kazi ya kipaji changu, kuendeleza kipaji changu na kupata riziki ya kuendesha maisha yangu.
Okay, ni wakati gani kwenye mpira ambapo hutausahau sana kwenye career yako ya mpira?
Kusema kweli katika kari yangu siku ambayo nisiweza kuisahau ni labda niseme mara mbili. Mara ya kwanza kusema kweli nilikutana na mechi kubwa sana katika mechi na Yanga na Al Ahly, na nasema nilisikia faraja sana japokuwa tulitoka katika hiyo mechi, tulitolewa kwa penalti, lakini unapocheza na timu kama kubwa Al Ahly ukajaribu kupata kucheza hata penalti hata mbili katika timu kubwa kama ile au klabu kubwa kama ile, mabingwa wa Afrika mara nyingi mfululizo, kusema kweli nilijisikia faraja sana na nilifarijika sana na nilijihisi kama sisi ndo tuliweza kupita katika ile position. Na kingine faraja ambayo nilikuwa nimeipata kusema ukweli, tena nilipata nafasi kubwa sana kuweza kuipitisha Yanga katika njia ya magroup katika Confederation Cup. Nilipitisha kwa njia ambayo ni ngumu kabisa, ambayo tulikuwa katika mechi ya ugenini na tulicheza kwa ushirikiano na wenzangu, lakini mwisho wa siku katika penalti nikaicheza ile penalti na sisi tukavuka moja kwa moja. Nilijisikia furaha sana kujiandikia historia katika maisha yangu, japokuwa wengine wanaweza kaona ni ndogo, lakini kwa mimi nilipofikia nimeona ni kubwa na bado ninahitaji hapa nilipo katika timu ya Simba, matarajio ambayo nilikuwa nao mimi na wenzangu tuliojipangia kwamba tuweze kufika mbali na kuifikisha klabu mbali pale ambapo wanachama na washabiki wanapotaka kufika katika timu hii.
Sasa hivi uko Simba na tumeona unafanya vizuri hasa ambapo unapokuwa umekabidhiwa lango. Tuliona game kati ya Simba na timu ya Big Bullet ya Nyanda umefanya vizuri sana.
Yeah.
Nini siri ya mafanikio kwamba labda umekuwa huchezi mara kwa mara, lakini hapo umekuwa ukifanya vizuri?
Ni kweli mara nyingi waga kama sijacheza muda mrefu, lakini ninapopata zile mechi za kirafiki ninapocheza najitahidi kufanya vizuri. Cha kwanza kinachonisaidia kupokea yale ambayo ninafundishwa na walimu wangu, kuendelea kuyafanyia kazi na kuweza kujumuika na wenzangu na kusaidiana na wenzangu ndani ya kiwanja. Na kidogo katika sehemu niliokuwa nimefikia, niseme uzoefu ule mdogo ambao nilikuwa nao najitahidi kuutumia kadri ya uwezo wangu nilipokuwa nimefikia, nijitahidi kufanya vizuri ili na mimi niweze kuwa na mchango katika klabu kuweza kufika nayo mbali katika matarajio ambayo tuliweza kujipangia. Kusema ukweli ninapocheza katika mechi za timu za Tanzania katika ligi yetu, timu yoyote mimi ninapocheza nayo Mchezaji yeyote ambaye ananishambulia mimi, kusema kweli ni naona ni mtu mwenye uwezo, kwa sababu unayemdharau ndo anayekudhalilisha. Kwa hiyo kwa mimi kama mimi nilivyojiwekea katika nafsi yangu kwamba kila mchezaji Tanzania anayecheza ligi kuu, tunapocheza nao, tunapokutana nao, ninapokuwa nimekaa golini, huwa simdharau, kwa sababu ninahisi kabisa kwamba ana uwezo mkubwa wa kufanya lolote lile. Kwa hiyo ninawaheshimu wachezaji wote wa Kitanzania na sichagui mmoja mmoja wala sichagui wawili wawili. Wote ninaona wana uwezo na wote ninaona wanaweza kufanya jambo ambalo zuri na lenye uhakika, kwa sababu hata mimi mwenyewe ninavyoona mpaka nafika katika hizi klabu kubwa, nimetoka katika timu ya Manyema ambapo sasa hivi hiyo Manyema yenyewe hata haishiriki katika ligi aina yoyote. Kwa hiyo nimekuja huku juu, nimefahamika katika uwezo mkubwa kabisa. Kwa hiyo ninaamini hata wenzangu au waliokuwa katika timu za chini wakijiinua, kujitolea, wanaweza kuwa hatari zaidi kama mimi nilivyokuwa huku hatari zaidi. Lakini ukiwa nje ya uwanja inaonekana kazi ni rahisi sana. Kwa hiyo mimi nimecheza katika timu ya taifa, nimejitahidi kujitolea nguvu zangu zote kuweza kusaidia taifa, lakini sikuweza kupata nafasi ya kuweza kuifikisha mbali. Kwa hiyo na mimi nawaambia wenzangu wasivunjike moyo, bado nafasi tunayo, bado opportunity ipo kubwa sana. Cha msingi tumshirikishe Mungu mbele, kwa sababu naye Mungu anahusika katika swala hili la michezo. Kwa sababu Mungu anapotunyima yeye, basi ujue naye ana maana yake mbele. Ni kweli watu wengi wanamlaumu kocha, lakini kusema kweli watu wengi hawalaumu kocha, hata wachezaji wanalaumiwa, kwa sababu mimi najua washabiki wa Tanzania jinsi walivyo, kusema kweli. Naamini washabiki wanaumia kiasi kikubwa. Ukiangalia wengi wanakata mapato kwa ajili ya kuchangia taifa, kwa hiyo roho zinawauma. Kwa hiyo ni lazima watasema mara kocha kafanya hivi, mara wachezaji wamefanya hivi. Kusema ukweli ni kutokana na matokeo ambayo sio mazuri, ndio maana wanaongea kitu kama hicho. Kwa hiyo mimi nawaomba wawe na uvumilivu, wampe support kocha, wawape support wachezaji, waangalie ni jinsi gani tutakavyokuwa tunataka kusonga mbele, kuzidi kupeana support. Ninaamini tumetoka mbali na bado tunazidi kwenda mbali, tujui safari yetu mwisho ni wapi. Kwa hiyo ninachoomba tu wazidi kumpa support mwalimu na wachezaji kwa ujumla.
Ligi inaelekea katikati ya msimu, watu wanasajili, watu wanasajiliwa na wanaachwa. Wewe kama Dida, hali hiyo unaichukuliaje na hatima yako kwenye vilabu ambavyo unachezea sasa hivi?
Ni kweli ligi inavyoendelea sasa hivi inakwenda kwenye kipindi cha dirisha dogo, wengine wanaachwa, wengine wanasajiliwa. Mimi naweza nikasema ni riziki mojawapo. Sio kwamba wewe unaiachwa ukaonekana labda saa nyingine kiwango chako ni kibovu au hujui kabisa mpira. Inavyoonekana ni riziki ambayo Mungu amekupangia pale mwisho wako ukapata sehemu nyingine. Kwa hiyo ni moja ya kujaribu kuangalia, kuendelea kumshirikisha Mungu na kuwa na imani na kujaribu kuangalia ni jinsi gani ulikosea wapi wakati umeachwa, ili uende ukajirekebisha, ukajaribu kupiga hatua zaidi ya pale, na utaweza ukapiga hatua wakati umeachwa kwenye klabu nyingine, ukaenda kwenye klabu nyingine ndogo ukapiga hatua na ukapiga zaidi ya pale. Na yule ambaye ameweza kupata nafasi ya kusajiliwa na ni riziki kaipata ambayo imemfanya naye apate kupata riziki kama kupata watu wengine. Kwa hiyo maono yetu yawe mbali kufika kucheza kimataifa zaidi, hata sio Tanzania hapa wala sio katika national team peke yake tu, kwa una malengo kucheza national team, hata katika mechi za kimataifa ambazo vilabu vingine vikatununua na tukafika pale. Mimi naamini tunaweza na itawezekana, na Mungu atazidi kutusaidia sisi wa Tanzania.
Itokee sasa hivi si Yanga wanakuja kwenye klabu ya Simba wanataka kuvunja mkataba wako kuchukua, utakuwa tayari kwenda kuchezea Yanga tena kwa mara nyingine?
Kusema ukweli mimi labda niseme tu kwamba mimi sipo kwa ajili ya klabu. Mimi nipo kwa ajili ya kazi ambayo inaweza kanifanya nikaisaidia klabu katika kitu kinachotaka. Kwa sababu mimi naweza kusema hapa nilipo Simba sasa hivi nilikuwepo na nikatoka na nimerudi tena. Kwamba wameamini kwamba jinsi nilivyotoka na nikaenda katika sehemu zingine hawakusikia neno lolote baya ambao nimeweza kuliongelea kwa kuweza kuonyesha kashfa ambayo mbaya. Wameona tabia yangu ni nzuri, wameona naendelea na performance zangu nzuri, wakaona nafaa kurudi hapa na kuweza kucheza. Kwa hiyo ni njia ambayo nzuri nimetakiwa niionyeshe, sio mimi tu, hata kwa wenzangu.
Wanatakiwa waonyeshe kwamba unapocheza uwe na moyo wa uvumilivu, moyo wa heshima, moyo wa hekima. Endapo na kwa performance nzuri na heshima ukaichanganya zaidi, ni moja ukatoka kwenye ile klabu kaachwa na ukaondoka, na hao wakaja kukurudisha tena kwa thamani kubwa au kwa kukuthamini kwamba umeonyesha umuhimu wako ni upi. Kwa hiyo mimi nipo kwa ajili ya kuangalia ni jinsi gani nitaisaidia klabu, ni jinsi gani nitaendeleza kipaji changu ambacho Mungu amenipa yeye mwenyewe kwa kutafutia riziki. So hapa sipo ofisini nikasema nimekaa nashika peni ninaandika. Hapa nipo kwenye kipaji ambacho Mungu mwenyewe ameweza kunipatia na kunibariki.